Uhali gani mtazamaji wa Vido TV, jina langu naitwa Mtema. Ebana, Vido TV hii leo tunawaleteni story ambayo imetrendi kutoka kule jijini Mwanza, ambapo mshikaji mmoja ambaye walifunga ndoa na mke wake takribani miezi 5 iliyopita, yaani mwezi wa 12 tarehe 30 walifunga ndoa wawili hawa, lakini kufikia hapo jana mshikaji alimfyatulia risasi 5 mke wake na kusababisha kifo cha mwanadada huyo ambaye ni mwanamitindo ambaye anapatikana jijini Mwanza. Of course Vido TV tumeamua kuwaleteni story hii ambayo watu wengi sana wanatamani kujua nini kisa na mkasa ambacho kilitokea mpaka jamaa akaamua kumuua mke wake huyo ambaye wamedumu katika ndoa yao kwa miezi 5. Nikukumbushe tu tukio ambalo limesababisha huyu mwanadada kupoteza maisha yake, I mean kupigwa risasi, ni mechi kati ya Simba dhidi ya Yanga ambayo ilifanyika kule Mwanza katika Azam Sports Federation Cup, na katika mechi hiyo Simba alipoteza mchezo huo kwa kufungwa na Yanga. Na mfungaji nikukumbushe tu alikuwa ni Faisal Salum ambaye alipiga bonge moja ya shuti. Kisa cha story hii ndo kinaanzia hapa. Mwanadada alienda kutazama mechi hiyo, lakini mechi iliisha saa 11, saa 12 kasoro. Huyu mwanadada alirudi nyumbani saa 6 usiku. Mshikaji alianza kumuuliza ulikuwa wapi, mbona mechi imeisha saa 11 alafu wewe unafika saa 6 usiku. Ugomvi ulianzia hapo na dada inaonekana alijibu majibu ya jeuri. Mshikaji kwa hasira zake alifyatua risasi 5 na kumpiga mke wake huyo. Mshikaji na mwanamke huyu ambaye amepoteza maisha wamefanikiwa kupata watoto wawili. Hawa watoto wawili huwa wanasimulia sasa kitu gani ambacho kilitokea usiku wa siku hiyo. Ni kwamba baba yao huwa na tabia ya kutesti risasi yake, yani bastola yake huwa na kawaida ya kupiga risasi juu. Washazoea hiyo situation ambayo inatokea. Hata siku hiyo usiku walivyosikia risasi zinapigwa wakajua kabisa mzee huwa anafanyaga testing. Kwa hiyo hata hii leo itakuwa ni testing tu. Lakini baada ya watu kuja pale na polisi wakaja kumshika mshikaji na wakakuta mwanadada huyo akiwa na bubujiko na damu nyingi sana, wakambeba mpaka katika hospitali ya Bugando, na ilipofika saa 7 usiku mwanamama huyo ambaye anaitwa Salha akapoteza maisha. Baadhi ya watu wengi sana ambao wako jijini Mwanza wanasema kwamba mshikaji pengine atakuwa labda ni shabiki wa Simba, maybe ndo maana amekuwa na ile hasira kwa sababu Simba wamepoteza mchezo huo. Wengine wanasema ni wivu wa kimapenzi. Mi binafsi naona hapa kutakuwa kuna wivu. Sidhani kama shabiki wa Simba anaweza kufikia stage ya kumtoa uhai mke wake. Nikukumbushe, don't forget to subscribe our channel na usisahau kunifollow Instagram Mtema JR, huwa unapata habari zote ambazo tunakuwekea. Thank you so much.